Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro Bwana Raphael John Siumbu ameamua kufanya ziara ya kushtukiza katika eneo la Oloika katika kijiji cha Njoroi kata ya Ololosokwan.
Nijibu swali, ndio hapa, nyinyi wa Tanzania ni wa Tanzania sio? Kwa nini hamtaki kulipa ushuru Tanzania, mnaenda kulipa Kenya? Hata nafsi zenu ziwashuhudie. Tanzania kwenye nchi yenu, nchi yenu pendwa, mnajengewa shule. Sasa hivi rais ameleta fedha bilioni 1.5, tunajenga hospitali, tunajenga vituo vya afya, hela ya serikali. Alafu ninyi hamtaki kulipa ushuru Tanzania, mnatorosha mifugo, mnakuja kulipia Kenya, kwa sababu huku mnalipa na tunajua mnalipa shilingi ngapi, ila kwenye nchi yenu mnakimbia. Nyinyi sio wasaliti wa nchi?
Hayo yametokea baada ya kuona minada ya Ololosokwan na Soitisambu imelegalega katika kukusanya mapato.
Wanatibiwa wapi? Watoto wao wanasoma wapi? Alafu hela mnakimbiza kutoka huku mnavusha ng'ambo. Si usaliti huu? Huu ni uhujumu uchumi. Ndio maana tunataka tukawafungulie kesi ya uhujumu uchumi, kwa sababu mwezi mkao mnatorosha, mnatibiwa Tanzania, mnakula Tanzania, ng'ombe zinatibiwa Tanzania, watoto wenu wanasoma Tanzania, mkipata matatizo viongozi wanakuja kusuluhisha wa Tanzania, alafu mnakimbiza fedha mnapeleka Kenya. Nyinyi sio wasaliti? Huo ni usaliti, ni uhujumu uchumi. Jengeni nchi yenu, ipendeni nchi yenu. Zile ng'ombe zote zimejaa pale za wapi? Tuseme kweli, zote za Tanzania.
Tanzania.
Kwa nini sasa msijenge mnada wa Ololoso kwani?
Yaani mkipata ushirikiano kujenga minada kwenye hapa hapo inateka.
Lakini mnada upo Ololoso kwani, upo Soitisambu.
Hiyo ni ujinga wetu bwana.
Yaani hiyo ni ujinga wetu.
Jamani, kitu ambayo ni ya kwenu pokeeni.
Alafu hamtaki kujenga kwenu, mnaenda kujenga kwa jirani. Wakati mambo
Mkuu, hayo yote tumekubali.
Yaani tumefurahi kwenye hii kikao ukasema italipa wananchi na
yote nyinyi, huduma zote mnapata Tanzania.
Makosa hayo yote tumekubali kweli mkuu. Na ndio maana nimekuambia Mondorosi kikao ambayo tuliyofanyika haijaenda hata wiki 3.
kikao ndio inamaliza tatizo yote.
Hata wiki tatu.
Haijaenda.
Alafu bado hamjatekeleza.
Ilikuwa wiki jana bwana.
Wiki jana. Nimesema haijapita, ni wiki 2 tu.
Ni wiki mbili tu. Alafu hamjatekeleza.
Ni mkuu hapo
Hata siku 7 hazijaisha.
Sasa mimi nawapeleka hao mahakamani kwanza hao.
Wewe nisamee tu.
Hao wanaenda mahakamani hawa.
Tupate hii kikao.
Katika kufanya ziara hiyo, mkurugenzi alibaini kuwa mifugo mingi inavushwa katika nchi jirani ya Kenya bila hata ya kulipia mapato yoyote katika minada.
Tunajenga hospitali, tunajenga shule, tunajenga vituo vya afya, fedha za ndani bila kukopa. Bila kukopa, anatumia fedha za ndani. Na fedha za ndani hizi ni kodi yangu na kodi yako na kodi yako. Sasa ninyi kwa nini mnakwepa kulipa kodi Tanzania, mnatorosha mifugo, mnakuja kulipa Kenya? Kwa nini? Ninyi tukisema nyinyi wa Kenya tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo ninyi ni wa Kenya, sio Tanzania. Mrudi. Kwa nini mnaua minada ya kwenu?
Binadamu tunakosea.
Hampeleki mifugo Soitisambu, hampeleki mifugo Ololosokwani, halafu mnakimbia kwa porini humu, mnavusha mpaka.
Kwa siku hiyo moja, jumla ya shilingi milioni 3,500,000 zilifanikiwa kukusanywa, na hali hiyo ilikemewa vikali na Bwana Siumbu na kuamua kuwa ni vyema kuanzisha mnada katika eneo la Oloika.